Silete msuguano, ndugu kwa ndugu watahasimiana, na marafiki watagombana, majirani hawatoelewana kabisa, hawataumana chumvi, utakuwa ugomvi.
Halo baba.
Ndiyo binti yangu, vipi, ameshapanda gari?
Ndiyo, nimehakikisha nampandisha kwenye gari kisha mimi nikageuka. Na tiketi yake inaonyesha basi litaondoka saa 12:30 jioni.
Aha, vizuri sana binti yangu.
Basi sawa baba.
Chachawa, sikio la kufa halisikii dawa. Dawa, usipoziba ufa utacha.
Mimi mbona sina tatizo? Tatizo lina mume wako ambaye ni mdogo wangu. Unajua kafanya nini? Kaiondoa hapa familia kimeujiza na sijui kaipeleka wapi. Kaa na mume wako, zungumza naye. Mimi haniwezi kwa lolote. Hayakuwa anafahamu kabisa kwamba nguvu alizonazo ni za kitoto kwangu. Nimemzidi kwa kila kitu, kuanzia nguvu mpaka mamlaka. Mbaya zaidi, anataka mashindano na mimi, hali ya kuwa hana uwezo wowote. Kaanza kushirikiana na maadui zangu, na anafahamu kwamba mimi najua. Kaanza kushirikiana na maadui zangu, tena adui mkubwa ambaye mimi kaamua kuingia kwenye maisha yangu. Sasa basi, madamu wewe unalifuatilia hili, kakae na mume wako, mwambie hivi, Bunga Bunga humuwezi kwa lolote, iwe nguvu au mamlaka anayotaka, na hata apambane vipi na hao wanaoshirikiana nao, bado haniwezi kwa sababu nimemzidi.
Shemeji, yote ni sawa, lakini wewe ni mtu mzima, huwezi kumhukumu mdogo wako kiasi hiko. Mkikaa chini mkayaongea, mbona yanaisha?
Sikiliza, mwambie sishindwi, narudia tena, sishindwi kuwarudisha, ila kwa kuwa yeye ni jeuri na kiburi, yeye na wenzie waliofanya ile tukio warudishe haraka iwezekanavyo, tena ikiwezekana leo hii hii familia yangu irudi, la sivyo kitakachotokea itatokea vita moja mbaya sana, na huu mtifuano ambao anataka tutifuane mimi na yeye, kiukweli atajuta. Sitaangalia huyu ni ndugu yangu, sitaangalia huyu ni nani, nitampoteza.
Usimpe adhabu kubwa kiasi hiko.
Hivi shemeji, nimeshakupa maagizo naomba yatii. Mwambie mume wako anachokitafuta atakipata.
Siwezi kufanya chochote, ni wao wenyewe watayamaliza. Mtu na mdogo wake, mi siwezi.
Bwana Toshi, mimi nimekuja tusaidiane kuhusu kijana wangu, maana sasa hivi nimeambiwa kwamba sisi na wewe ni kitu kimoja. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wako.
Pole sana, pole sana kwa hili gumu ambalo linalokupita, ila mimi ninachoweza kusema kitu kimoja. Unajua huu mtifuano ambao ameanzisha Bunga Bunga, mtifuano wake sio wa kawaida na wala sio wa kitoto, ni mkubwa sana. Kama sisi tulivyokuwa tumeungana hivi na bado Bunga Bunga ameshindwa kujishusha katika hili kwenda kumtibu mtoto wako, basi naweza nikasema kwamba kwa sasa tunatakiwa tuwe wapole,
Nimehangaika hata jana kuna sehemu nimeenda, lakini bado kashindwa, anakwambia Bunga Bunga kashindikanika.
Unajua swala hili sote linatuumiza.
tuwe wapole, tuwe watiifu, na pia tujifanye kuwa wajinga ili tumnasue yule mtoto pale alipo. Bunga Bunga mimi ni kaka yangu. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba mimi nirudishe familia yake, alafu yeye aje kumtoa pale mtoto wenu. Tuangalie vita yetu hii mbele, mtifuano huu ambao Akauanzisha tena upya, inabidi tuwe makini sana. Alikadhalika Elisheba ana vita kubwa sana na Bungabunga, na vita yao sio ya leo na wala sio ya jana, ni ya muda mrefu. Tunatakiwa tuanze tena upya, tuanze alikuwa juu ya Bungabunga ambaye anamtia kiburi, kisha tuje kwa Bungabunga. Mi nadhani tutafanikisha endapo tukiwa na umoja na ushirikiano kumshusha Bungabunga. Tunaelewana vizuri?
Nimekuelewa Bwana Toshi.
Basi sawa, ngoja hili nilimalize. Pole sana, ila nikuondoe hofu kwamba hili jambo, huu mtifuano nataka nisababishe lipoe kidogo, alafu tujue mbele na kwa. Unaelewa vizuri?
Mtifuano, mwambieni asilete msuguano. Ndugu kwa ndugu watahasimiana na marafiki watagombana, majirani hawataelewana kabisa, hawataumana chumvi, utakuwa ugomvi mara vile mara hivi, hakutakuwa na maelewano.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mamako yuko wapi?
Mama ameondoka.
Ameondoka. Ameenda wapi?
Sijui alipoenda, ila kaniambia tu mimi nikae na wewe. Yeye kasema hawezi kurudi tena mpaka uache hayo mambo yako.
Na mmerudi rudi vipi hapa?
Sisi tumeshangaa tu tushafika hapa nyumbani, ila tulipokuwa kule tulikuwa tunaona sura ya baba mdogo inatuhamishahamisha maeneo.
Ba mdogo unamaanisha Toshi? Najua kama ni yeye mhusika wa hili jambo. Nafahamu.
Unamaanisha nini baba?
Wewe bado mdogo. Mengine utakiwa kuyajua. Na huko mlikokuwa mlikuwa katika mazingira gani?
Yaani maeneo ya ajabu, kulikuwa kuna misitu misitu, yaani maeneo ambayo hata hayaeleweki.
Haya, inuka tuende zetu ndani.
Mwambieni asilete mtifuano, mwambieni asilete msuguano. Ndugu kwa ndugu watahasimiana na marafiki watagombana.
Binti yangu. Eh? Dori. Hivi umerudi kweli Dori? Ni wewe kweli Dori? Mwanangu pole sana eh? Pole alikukuta mwanangu.
We. Ala, ala. Acha mbwembwe. Mtoto mdogo sana wewe. Nimekurudishia familia yako. Nimefanya haya kwa sababu ya nyie kurudisha familia yangu. Sasa basi, Sitaki michezo midogo kutoka kwenu, kwa sababu michezo yenu yenyewe kwangu ni midogo sana kwa Bungabunga. Vita hii haikuhusu kabisa. Mzee, naomba kaa mbali na hii vita. Hii vita ni ya mimi na Elisheba. Vita na Bungabunga kamwe hamwezi kunishinda. Nyinyi bado watoto wadogo. Hata kama umri wako umenizidi umri, lakini kinguvu wewe bado mtoto mdogo. Kaa mbali na Bungabunga. Elisheba muache Elisheba na mimi. Mimi nitamalizana na Elisheba. Vita yangu mimi na Elisheba hamwezi kuijua. Narudia tena, utakaporudia Bungabunga hatakuwa na msamaha yoyote. Hii itakuwa vita ya mtu kwa mtu mpaka kieleweke. Na narudia tena, huyo mnayemtafuta bado hamtamfikia mpaka mnimalize mimi.
Du, aka wanyama wengi kweli tasusa waingie katika maganda yao. Allah.
Mwambieni asilete mtifuano, mwambieni asilete msuguano. Ndugu kwa ndugu watahasimiana na marafiki watagombana, majirani hawataelewana kabisa, hawataumana chumvi, utakuwa ugomvi mara vile mara hivi, hakutakuwa na maelewano.
Kwanza mzee wangu, mimi nikupe pole sana kwa matatizo ambayo amemkuta mtoto wako.
Sikio la kufa halisikii dawa.
Kiukweli tumepambana sana, wewe mwenyewe ulikuwa mashahidi, tumepambana sana. Lakini kitu ambacho kinanishangaza mpaka sasa hivi, ina maana mzee Bungabunga sisi tumemshindwa? Na hili linawezekanaje?
Kuhusu Bungabunga ni kweli tumemshinda, kwa maana lile tulikuwa tunalikusudia hatujafanikiwa mpaka sasa. Labda kijana, nikuulize wewe, tushafanikiwa zoezi letu?
Mzee wangu, sisi kauli mbiu yetu sisi wachawi ni marufuku kushindwa. Hatutakii kushindwa. Hata kama tukienda kwa mara ya kwanza tukashindwa, lazima tutaenda kwa mara ya pili. Lengo letu sisi ni kushinda, wala sio kushindwa. Sisi tuko sawa sawa.
Mimi nadhani kwa swala hilo tumsubiri Elisheba afike, basi mambo yote yataendelea.
Ehe, hapo hapo. Kwani Elisheba yuko wapi? Alitakiwa yupo kwenye vikao, sijamuona toka jana usiku.
We olo olo, kwani hamna taarifa na Elisheba?
Hapana, hatuna taarifa naye.
Hatuna taarifa naye.
Elisheba amesafiri kwenda kuongeza nguvu baada ya kujiona kwamba yeye nguvu zake ndogo na mapambano ya Bungabunga hatomuweza, akaona aende huko. Kwa hiyo Elisheba hayupo, ametoka, ameenda kuongeza nguvu vijana.
Ilitakiwa awepo kwenye hivi vikao, lakini simuoni kwenye hivi vikao. Sijui kuna nini katikati yake.
Kwa tetesi ambazo nilizisikia mimi, Elisheba na mume wake ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kujadili vitu ambavyo vinakuwa havihusiani ikiwa mume wake Elisheba yupo. Elisheba tumuulize yeye mwenyewe kwa nini hafiki kwenye vikao vya chama?
Haswa hilo swala la kumfuata mume wake mwenyewe limekaa vizuri. Mimi nadhani tumfuate muhusika mwenyewe ili tumuulize, tujue ni nini tatizo. Au mnaonaje wenzangu?
Hiyo imekaa sawa.
Kwa mawazo yenu yamekaa vizuri sana. Kwa mfumo huu basi tumsubiri Elisheba afike na mambo mengine yataendelea vijana, na tupange muda wa kuweza kuelekea huko, sawa?
Sawa.
Wala msiwe na hofu.
Mwambieni asilete mtifuano, mwambieni asilete msuguano. Ndugu kwa ndugu watahasimiana.
Mke wangu. Lita! Lita! Ameenda wapi huyu? Mke wangu.
Samahani mume wangu, nimeamua kuondoka nyumbani ili kunusuru uhai wangu. Sababu ugomvi wako wewe na shemeji Bungabunga unanipa hofu ya kupoteza uhai wangu. Hivyo nimeondoka kwenda kusikojulikana. Utakapoachana na hayo mambo yako ya uchawi utanijulisha. Kwa sasa endelea na hayo mambo yako. Nikutakie maisha mema.
Vipi Devi mpenzi wangu, mbona kama haupo sawa?
Nipo sawa.
Hebu acha masia. Yaani nakuona kama una wasiwasi vile. Bana, mimi sijakuzoea hivyo. Bana, hebu acha kuogopa ogopa Mungu. Sasa unaogopa nini?
Samahani. Kwani wewe upo sawa?
Mimi nipo sawa ndio, nipo sawa. Ndio maana nimetoka nyumbani nimekumisi. Nikasema nije nikusalimie mpenzi wangu.
Kabisa upo sawa?
Mimi nipo sawa. Ndio mimi jamani.
Wewe huwezi kumwelewa, na huo mgomba alobeba sio mgomba kama unavyouona wewe. Yule ni mwanadamu amebebwa pale.
Acha basi na wewe.
Mimi nakwambia serious, wewe si hauoni kitu.
Vipi?
Hamna. Alafu Doli, hizi siku mbili sijakuona, ulikuwa wapi?
Ah, kumbe unazungumzia kuhusu hizi siku mbili. Hizi siku mbili kuna mambo tu yalitokea tokea hapa katikati. Kati ni familia tu, kati ya familia yetu na mzee Bungabunga. Si unajua mambo yao. Lakini tushamaliza, amekaa sawa.
Kwani wewe sio mshirikina?
Ushirikina? Sasa mpenzi wangu mimi na ushirikina wapi na wapi? Mimi sina mambo hayo. Mambo hayo anayo babangu na mzee Bungabunga, lakini mimi hapa sitaki. Cheka basi. Nilikumisi mwenzio.
Mwambieni asilete mtifuano, mwambieni asilete msuguano. Ndugu kwa ndugu watahasimiana, na marafiki watagombana, majirani hawatoelewana kabisa.
Ode. Ode.
Karibu.
Mwenyewe
Mwenyewe Elisheba ametoka.
Tunajua kuwa Elisheba hayupo, lakini ujio wetu sisi hapa ni mumewe.
Mume wake pia hayupo. Mume wake ametoka, amepata kazi. Kwa hiyo ameenda huko kwa ajili ya kazi.
kurudi narudi lini?
Kuhusu kurudi, nilivyosikia anaongea na mke wake kwenye simu, inaonekana hatarudi kabisa.
We. Sawa, tunaenda.
Karibuni tena.
Asante.
Usipoziba ufa utachachawa, chachawa. Sikio la kufa halisikii dawa, dawa. Usipoziba ufa utachachawa.
Sasa Bunga Bunga, eh? Najua umetumwa uje mtesti. Sasa nikwambie kitu kimoja. Bunga Bunga testiwi. Tena kai na hao nao kanao. Waambie kwangu hamwezi kunifanya chochote. Sasa kawaambie wenzio. Mnataka mtihani bila majaribio. Tumeanza na majaribio. Waambie hivi, niko tayari kwa vita yoyote watakayoianzisha. Kwa sababu mmenichokonoa, mmenichokoza. Tunaingia vitani. Huko juu hamtafika kwanza mpaka mmalizane na mimi. Mnamtaka mzee Yusuf? Nimejua rada zenu zote. Kawaambie hao wanaokutuma kwamba huu mziki sio mziki wa nchi hii. Tunaelewana?